Naibu Rais Rigathi Gachagua aliongoza mkutano wa Baraza la Bajeti na Uchumi IBEC ulioleta pamoja magavana kujadili jinsi ugavi wa mapato utafanyika katika mwaka wa kifedha ujao.
With the adoption of the TADAT system, revenue collection is rising. It is our expectation that the 27 counties that have not embraced the system will do so without delay.
Hata hivyo, makubaliano yalikosekana kwani baraza la magavana linapendekeza kupata shilingi bilioni 450 licha kuwa tume ya ugavi wa rasilimali inapendekeza wapewe shilingi bilioni 398, ingawa wizara ya fedha inaahidi kuwa ina uwezo wa kupata shilingi bilioni 391 tu.
Tumefanya hesabu yetu na tumeona kwamba hiyo ndio tutakaa ama ile ndio tutasimama nayo, kwa vile kulingana na sisi tuko na changamoto nyingi sana ambao tunakumbana nazo,
Itabidi itafika wakati tunaangalia wafanyikazi katika kaunti, ushuru wanaotozwa, na basi tukachukua kiwango cha zile pesa, nayo serikali kuu ikachukua kiwango kingine. It might be controversial, lakini hiyo ndio njia tutakayoenda.
Kulingana na magavana, fedha zinazopaswa kupewa serikali za kaunti ni asilimia 15 ya bajeti, na serikali ya Rais William Ruto inapania kuvunja sheria.
na sisi kisheria tunatakiwa tuchukue 15%, lakini hata hii wanapendekeza, ina maana kwamba tukipiga hesabu tunaona kwamba tunapata 13.2. So hata hawa ile wanapendekeza haifikishi yale ambao imependekezwa na katiba.
Je, ni kwa nini serikali za kaunti zisikusanye ushuru wake?
Yule mtu ambaye anaitishwa own source revenue ni yule yule ambaye pia serikali inamuitisha ushuru. Yule mwananchi mmoja ndiye tunamsukuma hadi anainua mikono. Kaunti inamuitisha fedha hizi, serikali kuu yamuitisha fedha hii.
Kwa sasa baraza maalum limebuniwa litakalotafuta suluhisho wakati maandalizi ya bajeti ya mwaka ujao yakiendelea. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.